Naomba Gaucho, ukisikia mtu ni one time, Mama Lucy dunga matako sindano kanyonga. Asanteni sana wanabunge na watu wetu wa media. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ndio maana niko hapa leo. Asante. Kitu ya kwanza nasema hivi, sisi kama timu William Ruto, sisi si waoga, sisi si wamama na sisi bibi za watu. Kitu ya kwanza, Wakenya muliona maandamano yenye ilifanyika town. Maandamano ilikuwa ya raurni, watu hawana mwelekeo. Maandamano yenye baba alikuwa anatuita akutukwa tunalipwa mahali ati twende maandamano. Ya pili, watu wa media wale wagine mokoka si hawa wawache kuondere. Maandamano haikukuwa na watu. Ya pili, leo saa hii mumeona kiongozi wa Ginene, sisi ndio Gejezichia akiwa hapa na tuko na mkutano. Mumeona mambiumo wamemzunguka, unatoka na thao na umesita kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi tunasema hivi, watu wa one term, kama wewe una support one term, ujue venye tutaishi hapa Kenya. Mambo ni mawili, aidha uhame ama tuku, hakuna njia ingine. Hautakuwa unakula chakula ya watu wa two term. Hatuwezi pumua hewa moja na watu wa one term. Hata kama uko kwa hii bunge na tuwezi ng'ang'ania hewa. Ya pili, naomba Gaucho, ukisikia mtu ni one term, Mama Lucy dunga matako sindano kanyonga. Ukiona amekuja akisema aterere warumanyoro moso manyocha dengato, you will support that because hatuwezi support watu wenye wanapiga serikali. Na kama mnaona nasema uongo, Bishop wao Gachagua, ndugu ya Fuko ma watu ongee nyapige bibi, alituma watoto wa wenyewe waende kwa barabara. Gachagua mbona hakuenda? Huyu Orengo wa Jimmy Agre, gavana wa Watam wa Siaya, yeye mbona hakuenda? Saa hii wa Kenya, William Ruto amefanya kazi three-quarter ya kuliko Kenyatta ikiunganishwa chakire Kenyatta nyakaka. Ya mwisho nikimalizia, saa hii kama we ni Mjaluo, tafadhali kuwa na akili, fuata maendeleo. Kuna vitu mingi tangu uhuru mpaka saa hii hatujawahi kaa nayo. Nataka kuongea kwa huyu jamaa anaitwa Raymond Omolo. Huyu jamaa wakati alikuwa anapigwa na mawe kwa Wajaluo, anafukuzwa, amukukuwa mnaongea. Saa hii yeye ndio tunamuona kama baba. Raymond Omolo ndiye alifanya Raila akaingia broad base. Raymond Omolo ndiye alifanya mazishi ya baba ikakuwa mazishi kama ya Queen Elizabeth. Raymond Omolo ndiye alifanya baba hata akitaka kupelekwa wapi apelekwe na ndege. Saa hii watu wa ODM, saa hii watu wa ODM, saa hii watu wa ODM wengine wanapiga Raymond Omolo. Tafadhali waheshimu Raymond Omolo kama venye mtu aonange girene kikalio yake. Ya mwisho, ODM. ODM ni chama yenye iliumbwa ili iokoe Kenya, lakini sasa hivi wamegeuza ODM. Bishop Owuor, tafadhali usikufe. Ukikufa kanisa yako itakuwa kama ODM, itakosa mchungaji. Kataa kukufa Bishop Owuor, baba alienda. Unaona ODM watu wamechanganyikiwa, moko kiane Sifuna confused element, moko kiane kiangoa confused element. Imbe Bishop Owuor ukikufa, naomba Gaucho, ukisikia mtu ni one time, Mama Lucy dunga matako sindano kanyonga.